Basi ni katika lile daraja la Liwatoni Likoni ambalo ni la kuelea, ndugu mtazamaji, likiwa limetoka maeneo ya huko Likoni na kuelekea pande za kule Liwatoni. Kwa hivyo mtukufu Rais tumekuwa naye hapa na amekuwa na kutabasamu kwingi akiwa anaweka mradi ambao ni wa kimataifa na ambao haujawahi tokea East Africa ama Afrika nzima kwa ujumla. Na hii ndiyo sehemu ambayo itakuwa inaelea. Hii sehemu ambayo unaiona hapa ni ile sehemu ambayo itakuwa inaelea, na itakuwa ni sehemu ambayo itakuweza kutoka na kuruhusu meli kupita. Kwa hivyo sehemu hii basi ni sehemu ile ya daraja la Liwatoni Likoni. Na hii ni Brothers TV, lakini kabla sijakuonyesha mengi, naomba tafadhali subscribe katika hiyo channel yetu ya Brothers TV Kenya ili uweze kupata mengi zaidi kila habari zinapochipuka. Ninakuonyesha tu kwa upana na urefu jinsi daraja lilivyo, ujionee mwenyewe ikiwa kazi imekamilika. Na linalosubiriwa sasa basi ni wakazi kama mimi ambaye tayari nalitumia hapa, wawezi kuruhusiwa kupita hapa, na wamesema kwamba litaruhusiwa hata ambulensi kupita, lakini ukiangalia mahali hapa kidogo kumewachiliana. Hapa ndipo pale ambapo sehemu ambayo inaelea na sehemu inatenganisha ambayo haielei. Kwa hivyo ni mahali ambapo kidogo kutakuwa na mshike mshike kidogo, maana hapo ni maji na mimi kuvuka inanibidi niwe makini hapo na nivuke kwa uzuri zaidi. Yakiwa maandalizi haya unapata kuko na mpaka zile ambazo tunaita ni life savers kwa sababu ya usalama. Kwa hivyo maana hapa ni baharini na ni kina kirefu, tukikumbuka ile historia ya Mariamu ama yule mama ambaye aliweza kuzama kule maeneo ya feri, basi inakuwa ni jambo ambalo inabidi tuwe na maswala kama haya. Ni ndoto wapenzi watazamaji, kwa sababu ukiangalia ni kwamba wengi hawajawahi tarajia labda jambo kama hili lingeweza kutokea, lakini limetokea. Na ukizingatia mianya kama hii itakuwa ni hatari kwa usalama, kwa sababu mtu anaweza jirusha pale, tukizingatia kwamba maeneo ya feri kumekuwa na kujirusha kwingi sana. Sasa hizi ni grills ambazo zimewekwa pale kuzuia watu kujirusha, lakini nafikiri wahandisi bado wako hapa ili kufanya mengi zaidi. Daraja lenyewe ndio kama unavyoliona, mpenzi mtazamaji wa BTV. Daraja lenyewe ni kama unavyoliona, kazi ikiwa imefanyika, na kama kituo nambari 1 mkoani Pwani, basi lazima tukuletee mambo yanavyoendelea live kutoka daraja hili la Liwatoni. Kazi imefanyika muda mfupi, chini ya mwezi mmoja kazi imekamilika, na tunasema kama BTV ni hongera kwa serikali ya Uhuru Kenyatta na ni furaha kwa wakazi wa Likoni. Awali nilikuwa nimehoji wakazi kadhaa na walikuwa na mambo tofauti tofauti ya kusema, lakini labda mpiga picha wangu zile picha labda atakuonyesha baadaye. Kikubwa wewe endelea kusubscribe ili zinapochipuka uwe wa kwanza kuziona. Subscribe alafu ubofye kengele, usisahau kufinya hiyo kengele. Ni eneo la Liwatoni ambapo mradi huu umefanyika, na tunatarajia kwamba msongamano ambao umekuwa ukitokea maeneo ya feri basi ukaweze kupungua. Msongamano ambao umekuwa ukitokea maeneo ya feri ukaweze kupungua, kwa sababu wakazi wengi watatumia daraja hili ambalo ni la takriban zaidi ya kilomita kadhaa. Kwa hivyo ni afueni sana kwa wapenzi ama watu ambao watalii ambao wamekuwa wakipenda kuvuka na kuelekea sehemu zile za Ukunda. Basi ni afueni kwao, na tunaelekea katika sehemu ambayo Mheshimiwa Rais yuko ili kuona mambo yanakuwa vipi. Asante, endelea kusubscribe ili kupata picha nyinginezo. Asante sana.